Malkia kutoka WCB Wasafi Classic Baby anaitwa Zuchu. Kuna wimbo ambao ameuachia, wimbo mpya kabisa ambao unaitwa Naringa. Ni moja kati ya wimbo ambao sasa hivi anafanya nao promo, na kama ambavyo unaelewa anaenda kuperform kwa mara ya kwanza kabisa pale Mtwara kwenye Wasafi Festival. Lakini pia tukirudi kwenye business yetu as usual, wimbo wa Zuchu unaitwa Naringa. Wengi wameutafsiri kwamba ni kijembe ambacho amekielekeza moja kwa moja kwa Mange Kimambi. Ni kutokana pia na maneno ambayo ameyaimba kwenye wimbo huo hapo na vile ambavyo pia ameviimba ni kwamba anaringa, still anaringa bado kuwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa katika kulikazia hilo, Mama Dangote ambaye ni mkwewe sasa ameposti picha ya mkwe wake huyo ani Zuchu, alafu baadaye hiyo picha akaisindikiza pia na caption ambayo kwanza akaiandika Chuchu, alafu baada ya hapo nyuma ya hiyo picha background yake inasikika wimbo wa Zuchu ambao ni mpya unaitwa Naringa, wimbo ambao pia ni mzuri ukiusikiliza of course, na wengi pia wameutafsiri kwamba tayari wimbo huo ni dongo ambalo linaenda moja kwa moja kwa Mange, na kama ambavyo unaelewa hapa katikati kuna mapicha picha ambayo yametokea, mavita ambayo yametokea kati ya Mange pamoja na Zuchu. Vitu ambavyo pia vimeweza kutokea ni vita ya maneno ya vuta ni kuvute. Sasa Zuchu ameamua kutoa wimbo unaitwa Naringa ili pia kumwambia Mange Kimambi kwamba mimi bado naringa na huyu ambaye wewe unamuita muuni, unamuita malaya ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia katika kulikazia hilo, mkwewe naye akaona sio kesi, ameenda kuishare na kwenda kuicomment. Nimeona comment ya kwanza kabisa ya Zuchu na akaweka kopa, unajua zile, akaweka kopa. Lakini pia wananzengo wanasemaje bana? Kuna wananzengo pia ambao nao wameweza kutia comment zao. Kuna huyu nimeona anaitwa Esther Damian ameandika mkwe wetu anajua sana, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Alafu pia Black Charlie underscore at love ameandika mimi Zuchu ameniblock, mwambie basi yani unblock. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Farida Jacob ameandika Mrs Simba anaringa, emoji za kucheck za moto amezimalizia hapo. Lakini pia huyu anaitwa Mchili Jack ameandika unamchora mtoto wa watu akati utaki damu yake itapakae kwa ukoo wenu, alafu akacheka. Yani kwamba Bibi Tifa, yani Mama Dangote ni kama vile anamchora tu Zuchu, ikiwa hataki pia damu ya Zuchu iungane pia na damu ya Diamond Platnumz. Unajua zile ndio kitu ambacho pia amekimaanisha huyu Mchili Jack kwamba unamchora mtoto wa watu wakati hutaki damu yake itapakae kwa ukoo wenu. Alafu nimeona comment ya huyu anaitwa Mzalendo underscore wa kweli ameandika tumeingia kwenye kwaya sasa, ndivyo ambavyo pia ameandika afu akacheka. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Ineza underscore the kind underscore mom ameandika wow, wimbo na nusu, akaweka emoji ya kusurrender, alafu akaweka na fire, akamalizia na kopa. Lakini unajua kuna comment pia ya huyu mwingine akaandika da Mama Dangote umetisha kinoma, ni kama vile umeona vile ambavyo watu wanamuemea mkweo, yeye anaitwa official underscore shebe, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Alafu pia nimeona comment ya huyu anaitwa Edu Hank ameandika jamani jamani, bongo pamenoga, mama mkwe ameshare ngoma ya mtu ili kuzima kelele za wanafiki, Mange unacho leo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Sumasha ameandika mama mkwe kama mama mkwe, mkwe penda sana wewe, ndio kitu ambacho amekiandika. Hiyo hapo pia ni posti ambayo Mama Dangote ameweza kuiposti kuhusiana pia na wimbo huo hapo ambao ni wimbo wake mpya Zuchu unaitwa Naringa. Lakini pia Zuchu na yeye hajaacha kucomment kwenye kupost kwenye picha zake, ambapo pia ameposti hiyo video clip alafu akaandika kuna huyu nimeona anaitwa Leli underscore Bay akaandika unaringa nini? Alafu akaweka emoji ya kucheka. Nimeona pia kuna huyu anaitwa Kariakoo underscore ameandika classmate, niamini mimi hakuna mdada anajua Afrika Mashariki kama wewe, yani laana yao wengine wanapiga kelele, wewe kiboko classmate wa Tanzania tunakupenda sana, unajua. Alafu kuna huyu anaitwa Kasi akaandika wow, umejua kukizi matakwa yani hisia za moyo wangu kupitia huu wimbo, yani kama nimeimbiwa mimi hivi. Salute Queen. Amemaliza hivyo, lakini nimeona comment ya huyu anaitwa Bobu Require amesema sema Mange miyeyusho sana da, kwamba alisemaje eti, ndivyo ambavyo pia amemaliza hivyo. Alafu pia nimeona comment ya huyu anaitwa Ahmadi Abdalla ameandika sema ili dongo limeenda na hii imeenda. Alafu akaandika achana na huyu mwingine anaitwa Edison akasema na vimba na vimba na uko vizuri Zuchu, achana na Kimange Kimambi. Ndivyo ambavyo pia ameandika. Alafu Joma underscore Kenzi ameandika dada Zuchu, tunawaona wasiokupenda wanazidi kuteseka, tatizo sio wewe, waumlaumu Mungu kwa kipaji. Tukimaliza kuringa kama kaka yako, napenda ufanye kitu na Ayra Starr. Ndivyo ambavyo amemaliza kwamba akimaliza kutoa wimbo huo ama akimalizana pia na wimbo unaitwa Naringa, basi akafanya kazi na Ayra Starr. Ni moja kati ya comments ambazo pia zimetokea baada ya Zuchu kutoa ngoma hiyo hapo, na watu wengi umeona wameelekeza maelekezo yao kwa Mange Kimambi kwamba wimbo ameimbiwa Mange na Zuchu, ni kwamba tafsiri yake anamwambia Mange na watu wote ambao wameendelea kumdiss na kumponda, wakiendelea kumdiss na kumponda yeye kuwa na Simba, yani Diamond Platnumz, kitu ambacho pia watu wengi wameweza kuitafsiri ngoma hiyo hapo, na yeye anawaambia kabisa kwamba bana, mimi bado nipo na Chibu Dangote, nipo na Mondi na sitomuacha, kutokana pia na hiyo hapo track na maneno ambayo pia ameyaimba kwenye wimbo huo hapo ambao unaendelea. Lakini pia nimeona comment ya Glory underscore Chino, yeye ameandika Mange kula chuma hicho, unajua. So ni disi ambayo imeenda moja kwa moja kwa Mange Kimambi ambaye anatakiwa ale chuma na chuma kimemfikia kweli kweli. Sasa nayajua mashambulizi ya Mange, the way ambavyo huwa ana reply, atakuja ku reply nini sasa hivi, kitu gani ambacho atakuja kukijibu Mange Kimambi kuhusiana pia na haya ambayo yameendelea kutokea na haya ambayo pia yanatokea. Kikubwa tu ni wewe kuendelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa kabisa Marjo Media, ambapo sasa sisi hapa kazi yetu ni moja tu, kuendelea kukupatia mahabari. Kile ambacho atakijibu Mange kitakuwa pia kwa wakati na kitakujia hapa hapa. Kikubwa tu ni kuendelea kubaki. Mimi najua kabisa Mange pia hajawahi kosa la kuzungumza ama hajawahi kosa cha kusema kwa maana nyingine yoyote ile pale. Lazima tu atasema jambo na lazima tu atafunguka jambo kuhusiana na haya ambayo yameendelea kuhusiana na hiki ambacho pia kimetokea kati ya Zuchu pamoja pia na yeye na wimbo wake unaitwa Naringa. Anyway, endelea kuifuatilia Marjo Media ili pia uendelee kupata mambo mbalimbali. Mimi naitwa Mshamari mtoto wa dada.